Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, ukizungumzia soka la Afrika basi huwezi kuacha kulitaja soka la Tanzania. Ukizungumzia soka la Tanzania kiujumla, kwa sasa utakuwa umeligusa soka la Afrika. Ni moja ya sehemu ambayo kwa sasa watu wengi wanatamani kuja kucheza soka, kwa sababu Tanzania ligi yetu imekuwa na kivutio kikubwa sana, imekuwa ikivutia watu wengi zaidi, na kila watu kila siku wakizidi kuandika ujumbe kuhusiana na soka la Tanzania. Sasa moja ya makocha ambao ni maarufu na wana CV kubwa sana barani Afrika kwa sasa ni yule kocha Pitso Mosimane kutoka Afrika ya Kusini, kocha ambaye yeye naye ana rekodi yake, amewahi kuchukua CAF Champions League mara tatu akiwa na timu mbili tofauti, lakini pia amechukua ubingwa wa Misri na alichukua Super Cup akiwa na Al Ahly ya kule Misri. Pitso Mosimane inakuwa si mara ya kwanza kuzungumzia soka la Tanzania kwake, kwa sababu alishawahi kufanya hivyo kipindi Young Africans wanachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania, ambapo walifanya paredi kubwa sana, na Pitso Mosimane baada ya kuona zile picha na zile video mbalimbali ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, aliamua kuandika ujumbe kuhusiana na paredi ile kubwa ambayo Young Africans waliifanya, akisema kuwa aliwahi kuchukua ubingwa wa Al Ahly, alichukua pia ubingwa akiwa na Mamelodi Sundowns, lakini hawakuwahi kufanya paredi kubwa kama ile walioifanya Young Africans. Sasa this time around Pitso Mosimane amerudi tena na kuhusiana na kitu ambacho kimefanyika na Young Africans kwenye michuano ya klabu bingwa, kitu ambacho pia Simba Sport Club wamekifanya kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwenye preliminary round au round ya kwanza, ambapo Pitso Mosimane kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika ujumbe kuhusiana na kilichofanyika na timu hizo mbili. Pitso ameandika kwamba nilipoalikwa kwenye wiki ya wananchi niliona mashabiki wakiwa wanashangilia wakiwa na furaha kubwa sana. Niamini kuwa kitu hicho kimebaki mpaka leo kwenye akili yangu. Yani anasema ile wiki ambayo alialikwa kwenye wiki ya wananchi na Young Africans kuja kushuhudia sherehe hizo, hicho kitu ambacho alikiona wanacho mashabiki wa Tanzania ni kitu ambacho kimebaki kichwani mwake mpaka leo hii. Pitso Mosimane anasema kuwa hichi ndo kitu ambacho anajivunia kwenye soka la Tanzania na analikubali soka la Tanzania. Ujumbe huu umewashtua watu wengi kusema kuwa huenda Pitso Mosimane akawa anajitengenezea mazingira ya kuendelea kukubalika Tanzania, lakini wengine wanasema kuwa huenda Pitso Mosimane akawa anatafuta namna ya kuja kujiunga na moja ya vilabu hapa Tanzania. Ikumbuke kuwa Young Africans bado wana Profesa Nabi, lakini Simba Sport Club wao wana kocha wa muda ambaye ni Juma Mgunda. Je, huenda Pitso Mosimane akaja kwenye soka la Tanzania kwenye timu ya vilabu hivi viwili ambavyo vimekuwa na historia nzuri na mwendelezo mzuri kwenye michuano ya Afrika, ambavyo vimekuwa vikifanya maboresho kila siku kuhakikisha kwamba vinaenda kiushindani zaidi kwenye soka la Afrika. Sasa ujumbe huu wa Pitso Mosimane naweza kukusomea komenti za mashabiki ambao wameandika kuhusiana na alichokiandika Pitso Mosimane. Mashabiki wamemjibu Pitso Mosimane kama hivi. Kuna shabiki mmoja hapa ambaye yeye ukurasa wake umeandikwa Mtibwa_Sugar_FC amesema can you please come to visit at Manungu? Anamuuliza unaweza kuja kutembelea uwanja wa Manungu. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Danford Dwayne amesema kwenye tamasha waliohudhuria hawakufunga goli hata la offside. Hiyo shangilia labda uliona kwenye mazoezi. Yaani kwa sababu Pitso Mosimane ameposti picha ya Fiston Mayele ambayo akishangilia akiwa anapiga mkono, ndo anasema kuwa kwenye ile wiki ya wananchi ambayo Pitso Mosimane alialikwa Mayele akufunga. Kumbuke Young Africans walipoteza dhidi ya Vipers kwa goli 2-0. Kwa hiyo anasema hawakushangilia kwa staili hiyo, labda hiyo staili aliona kwenye mazoezi huku akiweka kimoji cha kulia. Lakini huyu hapa anasema wamepangwa na Al Hilal, wenzio wanatetemeka huku. Okay, hiyo nadhani anazungumzia kuhusiana na swala zima la Al Hilal ambao wanakuja kucheza na Young Africans kwenye hatua inayofuatia ya klabu bingwa Afrika. Huyu hapa anasema yeyote aje tu hata mkita, nadhani anamjibu Mr Ben kuhusiana na hicho alichokisema. Lakini kuna mwingine hapa anasema coach, have you heard about Moses Phiri, one of the best striker in Tanzania right now? Anamuuliza ni kama kocha amesha kusikia taarifa kuhusiana na Moses Phiri ambaye ni moja ya mastriker hatari kwa Tanzania kwa sasa, kwa sababu Moses Phiri pia siku ya jana ameingia kambani mara mbili na kuisababisha Simba Sport Club kuondoka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet. Huyu hapa mwingine anasema you need to witness Simba Day first. Anamwambia unatakiwa uje pia Simba Day uione ilivyo. Huyu hapa anasema mtu mkubwa anaangalia klabu kubwa, sio nyie Mandonga FC. Yani kwa sababu Pitso Mosimane ameposti habari picha ya Fiston Mayele, huyu shabiki anasema kuwa mtu mkubwa anaangalia klabu kubwa, sio nyie Mandonga FC. Yani anawaambia klabu zingine ambazo zinacheza klabu bingwa. Kwa hiyo anamaanisha kuwa Pitso Mosimane anaiangalia klabu kubwa ambayo ni Young Africans kwa sasa, kwa sababu ndo ameposti picha yao. Huyu hapa mwingine anasema ila sema mwamba unapanga unatupanga. Mwananchi Day walipigwa viwili kavu, hasa sijui alifunga wapi au mazoezini.
Yani Pitso Mosimane ameposti picha ya Mayele ambayo bado mashabiki baadhi ambao wengine huenda ikawa ni wa Simba Sport Club wakawa ni wa Azam wanazidi kumwambia kuwa hiyo picha aliyoposti na kusema hayo maneno mazuri kuhusiana na alichokiona wiki ya Mwananchi aliona wapi, kwa sababu Young Africans walipoteza dhidi ya Vipers. Huyu hapa anasema nakubali Mayele ni mkali sana, lakini mzee siku hizi inajikuta mdhibiti ubora wa mpira wa Afrika. Yani anamwambia anakubali Mayele ni mkali sana, lakini siku hizi Pitso Mosimane anajikuta ni mdhibiti wa ubora wa mpira wa Afrika. Haya, mwingine huyu hapa anasema ndo anafanya ligi yetu ijipe ubora ambao bado haina. Yani Pitso Mosimane ndo anasababisha ligi ya Tanzania ijipe ubora ambao haina. Huyu hapa anasema ligi kuu is now circulating in PM's body like his blood. His goal celebration is unique and you also need to watch le General Moses Phiri. Yani anasema kuwa ligi kuu ni bora sasa hivi iko vizuri na hata staili ya ushangiliaji wake iko vizuri, kwa hiyo anatakiwa pia aje muangalie General Moses Phiri. Huyu hapa anasema achana naye kwanza, muongo muongo. Mayele siku ya Mwananchi hajatetema, walipigwa 2-0 na Vipers. Huku ni shabiki anasema kuwa Mayele siku ya Wananchi hakutetema kwa sababu Pitso Mosimane pia ameposti picha ya Fiston Mayele akishangilia kwa namna yake. Huyu hapa anasema aliona alivyopigwa Makolo goli 2 peke yake tarehe 13. Yani anamaanisha hii picha aliyoposti Pitso Mosimane ya Fiston Mayele aliona siku ambapo Simba Sport Club walifungwa goli 2-1 dhidi ya Young Africans Agosti 13 kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Mwingine huyu hapa anasema once Mayele scored, vibration is a national matter. Yani Mayele akifunga kutetema ni jambo la kitaifa. Mwingine huyu hapa anasema but they lost 2-0 against the Vipers. How did you manage to witness that famous celebration, sir? Anamuuliza Pitso Mosimane kwamba aliona wapi hiyo style ya kutetema ya Mayele. Mwingine huyu hapa anasema kuwa aliona siku ya Community Shield, yani Young Africans dhidi ya Simba Sport Club ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa goli 2-1 na magoli yote yakifungwa na Fiston Mayele. Anasema aliona kupitia TV. Huyo ni shabiki mwingine ambaye anajibu kwa niaba ya Pitso Mosimane. Kiukweli hii tweet inatuumiza sana sisi makolo. Yani huyu anajiita Azikiwa Mchongo yeye. Anasema kuwa hiyo tweet ya Pitso Mosimane inawaumiza sana mashabiki wa upande wa pili, ambapo ni jina la utani la club nyingine Simba Sport Club, ambao wamekuwa wakitaniana hivyo majina yao yale AKA. Kwa hiyo anasema inawaumiza sana mashabiki wa timu hiyo kwa sababu Pitso Mosimane ni moja ya makocha ambao ni wakubwa. Huyu hapa anasema hiyo mechi mlipakatwa. Okay, anadhani anazungumzia ile mechi ya Vipers, na huo ni kuhusiana tu na kile ambacho amekiandika Pitso Mosimane, moja ya makocha ambao wana CV kubwa barani Afrika kwa sasa, na ikiwa kama atafanikiwa kudondoka kwenye ligi ya Tanzania huenda tukasema kuwa ni mapinduzi ya soka. Aje Simba au Yanga au Azam au timu yote ile kutoka Tanzania hapa, akija kufundisha Pitso Mosimane itakuwa ni mapinduzi ya soka, kwa sababu mimi naamini atahitaji mpunga mrefu, na kama timu itamanage kumpa huo mpunga basi itakuwa ni moja ya mapinduzi makubwa ya soka. Usisahau kusubscribe na kuturn on post notification kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingine nyingi zaidi. Kila saa, kila dakika zinaposogea tunakusogezea na sisi pia, lakini pia kwenye mijadala mbalimbali tutakuwa tukihusiana na wewe. Usisahau pia kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Till next time, we out.